Karibu tena mtazamaji, unatazama Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni sauti ya mwananchi. Tunaona jumbe zako zinatiririka kwa wingi. Beki atakuwa akisoma muda usio kwa mrefu, lakini tuangazie taarifa nyingine ambapo serikali imeombwa kushirikiana na mashirika ya kibinafsi ili kutoa hamasisho na mafunzo zaidi kuhusu athari za matumizi ya dawa za kulevya haswa katika eneo la kati. Hayo yalisemwa na viongozi kutoka kwa mashirika tofauti wakiongozwa na Jane Gichuki ambaye ni mwanzilishi wa shirika la Thamana ya Mwanaume kwenye hafla ya kutoa mafunzo kwa waraibu wa dawa za kulevya. Hafla hiyo iliandaliwa katika mji wa Juja.
Mimi nimefanya driving, na kwa vile sasa nimefanya driving, nimekaa miaka mingi sana bila kwa kunishika hivi, anisishike mkono, na nilikuwa niko na watoto, hata mmoja ameshamaliza form 4, lakini ilifika wakati bibi tukaletana juu. Sasa akakaa kivyake, mimi nakaa kivyangu, na ninalemewa tu. Hata mimi ukiniona hivi nikireba, ninakunywaga pombe tu ya stress. Unaenda hivi unakosa kazi, nafanya kazi gumu, tunaenda kwa mitaro, unaenda unakosa. Sasa kama unaona mtu mwingine tu rafiki akwambia usikuje tujimunye kiasi, ndio stress uone at least kama, lakini haziwezi isha. Subuhi yake tu unakuta uko na rock, una chakula, hata umelala njaa, lakini umelala ukikunywa. Lakini kama serikali yetu nikitaka kusaidia wale tuko na makosa, hata si hii license iko hapa, driving license na kuaga naye, lakini nilishindwa hawa kunishika. Kama huyu Rigathi angeshika sisi, tungetoka tu kwa pombe. Juu naye pombe ina igiaga ndani yetu, juu tumekaa bila kazi, umezunguka, mmekosa kazi, sasa unajikuta tuko kwa pombe.
Huku sana watu wengi wamepotelea kwa pombe. Unakuta mtu ni asubuhi na ni mlevi, sababu ya kukosa kazi, unakuta hiyo mtu ni ma stress, ma stress. Mi ningeomba serikali kuja ituangalie si mayutu huku hivi kwa mtaa, makazi bana ituajiri, hata kaa ni kazi mtaani warudishe kazi mtaani, hata kaa ni kufagia, sitafanya kazi yenye iko borako, tuondokee hii story ya pombe ya kuchoma mangoi.
Nimeona hata tukijaribu kuwaongelesha hatutasaidia. Sasa hawa itabidi, sababu wameingia ndani zaidi, wamekuwa addicted. Kwa hivyo ningeomba His Excellency Wamatangi, governor wa Kiambu, atenge hospitali kama vile tulikuwa tumetega Tigoni Hospital ya watu wa COVID, atenge hospitali hawa watu ambao wamezidiwa zaidi waende kule ili waweze kutibiwa, ndio hata wakija kupewa kazi ya kufanya watafanya wakiwa sober.
Wazo zuri sana hilo, na ndio sababu tumeingia katika kipindi cha kutafuta suluhu. Andrew, wewe binafsi umesikia wale vijana na nadhani ulikuwa wa umri sawia wakati ambapo uliingia katika uraibu. Uliweza kujiokoa vipi? Uliweza kujiondoa vipi katika uraibu huo? Ulipelekwa hospitalini au nini hasa ambacho kilikusukuma kutoka kwenye uraibu?
Asante sana. Nilisumbuka sana juu ya kutumia hizi pombe na madawa. Nikafika pahali nikagundua ya kwamba hakuna mtu angetaka kuwa associated na mimi. Kuanzia familia yangu yote ikanitenga. Nikienda wale vitena wale ambao tulikuwa tunalewa nao wakaanza kusema huyu akiacha pombe hakuna mtu hawezi acha. Wakaacha hata kuwa wananinunulia tena pombe. Kama tena watu wale marafiki ambao nilikuwa na wao tena wote wakanipotea. Mashule zile ambazo zilikuwa kijijini kwetu, watoto wakaambiwa kwamba mimi nilipoteza kichwa yangu iliruka, na wakiniona naweza washika cha nguvu wakiwa wanaenda bio. Sasa nikasema ya kwamba ile kitu nimebakisha hii dunia ni kujinyonga tu, ni niondokee hii dunia. Nikajaribu kuacha juu nilikuwa nimeokoka zaidi ya mara 10. Nikiokoka narudi, nikiokoka na sahau. Mara ya mwisho siku moja nikafika sasa nyumbani, nikapelekwa mpaka rehabilitation mara kadhaa. Nikapelekwa mpaka Mathare mara kadhaa. Nikapelekwa prison na remand mara kadhaa, lakini bado sikubadilika. Siku moja niliweza kufika nyumbani mapema baada ya kujaribu kujiua. Lakini wakati nilienda tu nikasimama juu nilifika kitu saa 5. Na hiyo kufika saa 5 ilikuwa mapema sana hiyo wakati. Juu nilikuwa na customer wa club ambaye alikuwa anataka paka. Na nilikuwa najua nikiiba paka yetu nimpelekee, at least nitaweza kupata pombe ya kulewa hiyo usiku. Nilipata wakiomba. Nikasikia mamagu anasema, Mungu juu ulinipatia huyu mtoto na maisha yake ya huku dunia ilimshida, na kuomba ukimchukua usimunyime uhai wa milele na milele. Nikajiuliza, ai, nikasikia wale walifuatilia ni my brother, na wakasema, Mungu tunakuomba uwe mwengwa ili atuondolee aibu kijijini. Hapo ndipo nikajiuliza, sasa kumaanisha nikikufa hawa watu watachinja mbuzi, hawa watu watasherehekea. Hiyo kitu iliniuma, nikasema ili nihakikishe wamekasirika, sitakufa sasa, nitaishi. Na hata kama sijui naelekea wapi, hii pombe kuanzia saa hii sitaikunywa. Nikatoka, nikaondoka, nikarudi, nikasema hivi, the only thing to fear is fear itself. Fear, fear, you shall never fear. Ile kitu nahitaji kuogopa ni kuogopa kwenyewe. Nikiogopa kutoogopa, nikiogopa kuogopa, sitaiogopa. Pahali sasa nilienda, nikapata tena the following day kulikuwa na crusade. Nikaombewa, na venye niliombewa, kutoka hiyo dakika nikasema ya kwamba I shall never ever taste alcohol. I said this, pombe sio shida. Juu sijaiona chupa ambayo inaenda kobokobo.
Naam.
Sijaiona chupa ambayo inatukanana. Sijaiona chupa ambayo inaanguka inaumia. Ni mimi sijaiona chupa ambayo inajishika inakuja kwa mdomo yangu. Nikasema ni mimi shida. And therefore nikasema I have to prove the other people wrong. Nikaachana na hiyo maneno ya pombe hiyo dakika na hiyo saa, although nilipitia shida kubwa sana, nitaeleza.
Naam. Kwa ufupi tueleze kwa sababu ya muda, kwa ufupi sana.
Venye
Kwa ufupi ya.
asanti sana. Nilijiuliza hivi, shida zangu zote zimetokea wapi? Nikasema ni pombe. Nikasema kama ni pombe, which is the best way to solve a problem? Ukitaka kutatua shida, elewa jinsi hii shida ilikuja, alafu uigeuze uanze the other way round. Sasa mimi hiyo dakika tu nilisema kwa sababu sina nguo hata za kuvaa, hata suruali ya ndani, hata kuoga ni shida, niko mchafu, niko na nini, niko na pombe. Nikasema kuanzia saa hii nilienda nikachukua certificate yangu ya high school, nikaanza organization Youth for Behavior Change. Nikasema nikiwa peke yangu nitatembea haraka, lakini tukiwa wengi tutatembea mbali.
Naam.
Nikaanza organization Youth for Behavior Change ya kusaidia watu wale ambao wamekuwa na shida ya ulevi, ya utumizi wa bangi na wale ambao hawana hope maishani.
Na ukaweza pia kurudi shuleni na ukahitimu, sasa hivi wewe ni daktari.
Hiyo dakika wakati sasa nilitengeneza, naam, niliweza kurudi shule, nikaanza sasa mwaka tena ya kwanza shule.
Na
Moi University niingia mwaka wa 2002.
Naam.
Nikafukuzwa 2005, nikarudi 2010, nikapotea. Sasa nilirudi 2015 nikaanza first year, na tena nikaweza kusoma hiyo miaka yote nikitumia kikundi yangu ya Youth for Behavior Change kuongelesha wanafunzi kwa high schools, kwa makanisa na kusaidia walevi wenzangu mpaka nikaweza tena kumaliza.
Usijiite tena mlevi.
Ile sababu huwa najiita mlevi.
Naam.
Ile sababu huwa najiita mlevi, huwa najiita hivi kwa sababu kama venye tumeambiwa hivi. Kwanza kuna watu ambao wako na ile jini ya alcohol. Na mtu hata kama unaweza kuwa sober kwa miaka 100, ile siku utaoja tu hiyo pombe mara moja. Venye tu mtu wa asthma huwa anapata trigger, ana develop asthmatic attacks, you will be worse than before.
Lakini hatuombi kwamba urudi kule. Mheshimiwa, kwa kauli za kufunga funga, kwa sababu tumeona hasa ambao wanaangaziwa katika hizi taarifa, hasa uraibu ni wanaume. Sijui endapo wanawake vile vile wanaathirika katika maeneo ya kati, na kwa yale ambayo ulituorodheshea mipango mikakati ambayo mmeiweka kama viongozi wa eneo la kati, sikusikia mkizungumza kuhusu rehab au kuwasaidia hawa vijana. Unapowasikia wengi wao wanasema laiti tungekuwa na kazi, wengi wanasema kazi mtaani, hatungekuwa katika huu uraibu. Je, hilo nalo mnalishughulikia vipi? Nitakuharakisha kidogo kwa sababu ya muda.
Jambo la kwanza, shida yetu kubwa katika eneo la kati ni kwamba kiwango ya masomo ya vijana wetu iko juu kuliko sehemu zingine zote nchini. Tuko na vijana wengi sana wenye wako na umaarufu, wako na masomo, lakini ajira ina upungufu wa hali ya juu sana. Akina mama pia na wasichana wako na shida ya pombe. Jambo la kwanza ni matibabu ya wale wenye waraibu wa pombe. Unakuta kwamba hizi sehemu rehab za kurekebisha nyingi ziko kwa ministry ya interior, wizara ya ndani.
Tunataka matibabu ya wale wamepatikana na hii ugonjwa ya uraibu wa pombe na madawa iwe ni ugonjwa yenye iko katika Wizara ya Afya, na tumekubaliana ya kwamba tutajaribu tuwe na mikakati ya kuona kwamba katika kila kaunti tuko na hospitali ya kuwatibu waraibu. Katika kaunti ya Nyeri tuko serikali ya kaunti iko na kituo pale Karia Dispensary, na ikiungana na NACADA tuko na kituo pale katika hospitali ya Ihururu. Jambo la pili ni ajira. Tunahitaji ya kwanza kuhakikisha ya kwamba zile mipangilio ya serikali, sana sana affordable housing yenye karibu kila kaunti katika eneo la kati imeweka sahihi na serikali, mkataba na serikali ya kwamba itatoa ardhi, magavana watatoa ardhi na mijengo ya hizi manyumba za bei nafuu ianzishwe katika kila eneo.
Naam.
Jambo la tatu ni upanzi wa miti. Serikali imesema tunataka kupanda miti zaidi ya bilioni 15. Kama tunaweza tumia hii upanzi wa miti kuwapatia vijana ajira pia. Na mwisho kabisa upande wa upungufu wa chakula. Ni jambo la kusikitisha kuona kwamba hii nchi yetu tunarubana wanasiasa juu ya bei na gharama ya chakula, na pale upande mwingine tuna vijana wengi wenye hawana ajira.
Naam.
Tukiunganisha ukosefu wa chakula na hawa vijana na tutafute nafasi mashamba yenye imekodishwa kwa mfano na serikali kuu na serikali za kaunti kwa ajili ya kukuza chakula, tunaona kwamba tutajitoa kwa janga ya ukosefu wa chakula na ukosefu wa ajira.
Naam. Naam, Triza, kwa haraka haraka, wewe binafsi, kwa sababu umefanya ripoti nyingi kama NACADA, mmebaini kwamba suluhu ya kudumu itakuwa ni ipi? Kwa sababu nimetaja kwamba awali tumeangazia taarifa kwamba pombe nyingine lita 10,000 zimeharibiwa leo, limekuwa ni kitu cha kawaida. Hasa mmeona kwamba suluhu ya kudumu itakuwa ni ipi katika kudhibiti matumizi ya pombe hiyo na katika kuwasaidia wale ambao wameshakuwa waraibu?
Suluhu ya kudumu katika shida hii ya kero la pombe itapatikana mara mbili. Mwanzo kabisa ni lazima kuendelezwe ama tutie juhudi zaidi katika hamasa ya umma, ya elimu ya umma. Alafu pia ni vema pia tukiendelea kuendeleza zile operesheni katika maeneo yetu yote ya nchi ili tuweze kudhibiti pombe hizi zinatengenezewa wapi. Kwa sababu kama vile ulisikia mheshimiwa alivyosema, kuna vile viwanda ambavyo vinatengeneza usiku na vinafungwa kabisa kesho yake. Kwa hivyo huwezi hata kuvipata mahali ambapo vilivyo. Kitu kingine ni pia kutoa huduma za matibabu. Kama halmashauri ya NACADA tuna kituo kimoja kule Mombasa, na pia tumeweza kusaidiana na kaunti zingine 10 kuanzisha vituo vya matibabu iwapo vingine bado havijakamilika. Kwa hivyo ni kitu ambacho tungeweza kutoa hamasa kwenye kaunti, serikali za kaunti zingine, ili tuweze kuwa na kituo cha matibabu katika kila kaunti, ili yule ambaye atakuwa ameathirika anaweza kuingia kwenye kituo na akaweza kupata matibabu ya bure ama kwa bei ya chini. Pia kama halmashauri tuna nambari ambayo watu huwa wanapiga simu kupata ushauri bila malipo. Nambari ile ni 1192. Na pia kupitia kwa ile nambari pia unaweza kutoa habari ni wapi mihadarati inauzwa, ni wapi pombe haramu hii inatengenezwa, ili ukiweza kutupasha habari then na sisi tunaweza kutuma maofisa wetu ili wakaweza kufanya jambo ambalo linalotakikana. Kwa hivyo na kushirikiana na mashirika hata ya kijamii, civil society organizations, kanisa, shule, universities, ili tuweze kuwa na ambassadors wengi ambao pia wataweza kutusaidia katika kazi hii ya hamasa. Naam, na pia kuendeleza utafiti pia, kwa sababu utafiti huwa unatuelezea jinsi hali ilivyo. Je, kuna upungufu katika matumizi? Ni dawa zipi ambazo zinatumika kwa sasa? Sehemu hii ni kipi ambacho kimewaathiri zaidi? Na pia sasa hiyo inasaidia katika maamuzi ya programs zile ambazo zinapaswa kufanyika.
Na Andrew, vile vile ningependa Daktari Andrew, samahani.
Naam.
Unapozungumza na hawa vijana wanasema mahitaji yao ni gani? Kwa sababu tumesikia pale naibu rais akisema huenda katika hali tuliyokwayo sasa hivi tukapoteza kizazi kizima. Wanaume siku hizi majukumu ya nyumbani wameyasahau, watoto hawazaliwi tena na kadhalika, na ni kitu ambacho wanaona kinaleta wasiwasi mkubwa.
Unapotangamana na hawa vijana unaojaribu kuwarekebisha, wanasema mahitaji yao ni gani? Unajua serikali kina Triza wanaweza sema kwamba haya ndio tunataka kufanya, lakini wao wana mahitaji yao ya kibinafsi, wanasema wanahitaji nini?
Asanti sana Zubeida. Wakati tuko na kongamano ya vijana na tukiongea na wao, ile kitu wengi huwa anasema hakuna kazi. Huwa anasema hakuna kazi. Ya pili, ile kitu huwa anasema hata kama tuko na shida, tunaweza taka kutoka kwa hii shida, lakini hatuonyeshi upendo, tunatengwa. Hatuonyeshi upendo, tunatengwa. Ya tatu wanasema ni vizuri tunajaribu kuanzisha biashara, biashara zetu zinaanguka. Sasa alafu wanasema hata sasa tukiacha pombe tutaacha, lakini tukiacha tutafanya nini? Tukiacha tutafanya nini? Na ndiposa hii mikakati serikali ambayo iko nayo ni mzuri, lakini hata kama kutawekwa hizi centers za kutibu hawa ambao wako na ugonjwa, mtu ataenda huko 90 days, miezi 3. Miezi 3 ikiisha, what next? Ni nini itafanyika? Utapata mtu ameenda amekaa miezi 3, pesa imetumika zaidi ya 100,000, lakini akitoka hiyo siku anaendelea na ulevi. Ni vizuri kama ni watu wale wanaelewa hii jinsi ya kutibu uraibu, waelewe ya kwamba rehabilitation ya miezi 3 pekee haiwezi saidia. Sasa kama sisi Youth for Behavior Change huwa tunahakikisha ya kwamba mtu hata akienda rehabilitation hiyo miezi 3 tunahakikisha hataweza kurudia.
Naam.
Relapse prevention, tunamuingiza kwa kikundi chetu na tunaendelea safari hiyo pamoja ili tuhakikishe hata irudi na nyuma.
Naam, Mheshimiwa, kwa sekunde kama 30 hivi, wewe unadhani suluhu ya kudumu itakuwa ni ipi? Una matumaini kwamba mtaona matunda kwa yale ambayo mnayafanya?
Nina hakika Zubeida ya kwamba tutapata matunda. Jambo la kwanza ni lazima turudishe matumaini katika maisha ya vijana wetu, wasichana wetu na jumla kwa wananchi wote katika nchi yao. Tuna jukumu kama viongozi ya kuhakikisha kwamba tunapindua hali ya kiuchumi ya nchi yetu. Ni lazima uchumi wa nchi yetu ianze kukua kwa kiwango yenye inawahakikishia wananchi ya kwamba wataweza kupata ajira ama pia kujiajiri wao wenyewe, kwa sababu kunazo services zinahitajika na wana uwezo na ujuzi wa kuzifanya.
Naam. Naam, asante sana mheshimiwa.
Jambo la mwisho Zubeida.
Tunatumai kwamba kidogo na muda umekatika mheshimiwa, naomba uniwie radhi. Muda umekatika kabisa kwa sababu zijazo ni taarifa za KTN Prime. Tumekuwa naye Mheshimiwa Duncan Maina ambaye ni mbunge wa Nyeri mjini. Tunawatakia kila laheri katika harakati hizi za kuwanusuru vijana katika eneo la kati. Tumekuwa naye Triza Mwangi ambaye ni mwanasaikolojia na afisa wa elimu ya umma katika shirika la NACADA. Asante sana kwa kuwa nasi. Na tumekuwa naye Daktari Andrew Githuka ambaye sasa hivi ni daktari. Tunasubiri kwanza ataanza kututibu kule nyumbani. Endelea na kazi nzuri ambayo unafanya katika kuhamasisha vijana na kuwarekebisha katika jamii. Asante sana. Na upande wa pili Beki, naona nimekubakishia sekunde chache sana, na kupisha sasa uhitimishe taarifa zetu kwa maoni ya mwananchi.
Asante sana Zubeida. Kuna mmoja ambaye ametoa suluhu hapa, anasema ili tuweze kukabiliana na kero hili la samahani, pombe hii ya pombe. Mmoja anasema counties are busy collecting revenue in the name of eradicating illicit liquor. In my opinion, the only way to completely do away with illicit liquor is by doing away with fines for those found guilty. Anaitwa Chekobei Chekibei. Na pale kwenye mtandao wa Twitter tulikuwa tumeuliza, je, unadhani kupunguzwa kwa idadi ya baa na vilabu nchini kutasaidia kudhibiti matumizi ya pombe haramu? Asilimia 29 wanasema ndio, asilimia 60 wanasema la, asilimia 8 wanasema sina uhakika, na asilimia 4 wanasema sijali. Kwa hivyo wengi wanadhani kupunguzwa kwa idadi ya baa na vilabu nchini hakutasaidia kudhibiti matumizi ya pombe nchini. Na basi Zubeida, kule Nyanza tunasema kwong.
Hey, naona umepita mtihani. Asante sana mtazamaji kwa kushiriki na kufaulisha mjadala wetu wa hii leo. Jina langu ni Zubeida Koome, kwa niaba yangu na Beki tunasema asante sana. Zifuatazo ni taarifa za KTN Prime. Usiku mwema.